Iliyopita Global TV iliripoti habari ya mtoto Hamimu Mustafa Baranyikwa mwenye umri wa miaka 15 aliyekuwa na matatizo ya ngozi ambaye ni mkazi wa Nyakanazi mkoani Kagera akisaidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika habari hiyo, mtoto Hamimu alieleza namna ambavyo anatamani kumwona Rais Samia ambaye alimsaidia kupona ugonjwa wa ngozi katika hospitali ya Muhimbili baada ya kukata tamaa na kuamini kilichokuwa kinafuata kwenye maisha yake ni kifo tu. Sasa leo Aprili 26, 2023, mtoto Hamimu amefika Ikulu na kumwona kwa macho kama alivyotamani, kisha akamshukuru Rais Samia kwa msaada aliompatia wa matibabu katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais Samia alimuona mtoto huyo kwa mara ya kwanza wakati wa ziara yake akiwa kwenye msafara wa rais katika mji wa Nyakanazi mkoani Kagera tarehe 16 Oktoba 2022 na kuagiza apatiwe matibabu baada ya kuhangaika kwa muda mrefu. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Oh, wow. Karibu. Karibu huku. Karibu. Njoo nisalimie basi wakosi. Marahaba, jambo. Karibu hapa. Mbona unaogopa? Unaendeleaje? Jambo. Unanijua? Hunijui? Haya, tutafahamiana. Sawa. Utasikia Bwana Amanu. Wewe Amanu Aminu. Hamimu. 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 Haya, karibu. Na
Shamba.
marhaba, salama.
Salama.
Sura inakuja kama ya nani? Kama ya Mama Samia? Ala, eh? Lakini hujawahi kumuona. Hujawahi kumuona. Ah. Sasa huyu ndio Mama Samia. Si ulisema unataka kumuona? Vipi? Hamimu? Vipi sasa? Ni mimi. Si ulisema unataka kuniona? Uliomba unataka kuniona. Nikaambia mleteni anione.
Na kweli nimekuona, asante.
Eh?
Yaani asante sana.
Asante, haya, asante.
Yaani nimefurahi kukuona.
Asante. Unaendeleaje sasa?
Yaani mimi sasa hivi naendelea vizuri.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata daladala sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.